Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, tuko hapa na mwanadada HAMISA Mobetto. Tuko hapa na mwanadada HAMISA Mobetto bwana akiwa huko zake Dubai. HAMISA Mobetto bwana ameweza kuposti picha zake kama mbili hivi ambazo zinamuonesha akiwa bado anaenjoy maisha ya huko Dubai. Na kama tunavyofahamu kuna tetesi ya kwamba HAMISA Mobetto bwana yuko na DIAMOND Platnumz ndo anayemweka mjini. Yuko na DIAMOND Platnumz ndo anayemweka mjini. Pesa na kila kitu ambacho anakitumia Dubai manake ameachiwa na DIAMOND Platnumz kwa sababu walikutana kule na kila kitu kikaenda shwari. Watu wanasema kwamba walizagamuana na vitu kama hivyo. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Kila kukicha stories zinazidi kuongezeka mjini. Sasa hivi bwana Hamisa amekuwa ni mtu wa kuposti sana kwenye mitandao ya kijamii. Jana niweza kukuletea video zake akiwa huko Dubai, anaoga katika mapovu fulani hivi amazing kweli kweli, anakula bata anaoshwa. Watu wakasema kwamba jamani Hamisa anakula raha bwana. Mwenyewe akaja akasema jamani hii ni raha sijawahi kuiona maishani mwangu mote. Kwa maana yake ana enjoy huko Dubai. Sasa bwana kuna picha hapa mbili kaweza kuziposti, moja akiwa anaonesha jinsi ambavyo maziwa yake yamesimama, lakini pili akaonesha jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia wawawa. Japo ndo hivyo pia amefanya na surgery na nini kama ambavyo watu wanasema, Mange Kimambi anakuambia alifanya surgery na nini, lakini si shida. Anaonesha jinsi ambavyo amejali wawawa, lakini pia anaonesha jinsi ambavyo kifua chake kimetulia. Sasa bwana kwenye caption imekuja kuleta gumzo kwa sababu amemtumia Zuchu, na tunafahamu manake Zuchu ndo alikuwa katika mahusiano na DIAMOND Platnumz mpaka sasa hivi yuko kwenye mahusiano na DIAMOND Platnumz. Kwa Hamisa ni kama vile amemuiba DIAMOND Platnumz kutoka kwa Zuchu. Sasa hapa ametumia maneno ya Zuchu kwenye caption kutoka kwenye wimbo wa Zuchu, ambapo HAMISA Mobetto anasema kwamba hajafata makalio amekipenda kifua. Hajafata makalio amekipenda kifua. HAMISA Mobetto yeye ameposti picha mbili za makalio pamoja na kifua. Manake ni kwamba yule ambaye alisema hajafata makalio amekipenda kifua, sasa Hamisa yeye anavyo vyote viwili, amekipenda kifua, amependa na makalio. Noma kwelikweli. Wapa watu kwenye caption wamekuja na kwenye comments wamekuja watu na kuanza kuzungumza yao baada ya HAMISA Mobetto kuonekana bwana ni mchokozi, anatumia maneno ya Zuchu kwa mume wa Zuchu wakati kamuiba mwanaume wa Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba mwenzetu, vifua mnavifanyaje jamani mpaka vimesimama hivyo wakati mmezaa. Yakaja akasema kwamba waga hawanyonyeshi hawa. Huyu akaja akasema du tena kwa sasa kwamba sajali wanatoa kokwa wanaweka puto. Anasema muda wote linakuwa pambe mpaka kansa ikibadilisha badilisha ndio unakuwa poa. Lakini anasema kwamba mpaka kansa ukibadilisha badilisha ndio unakuwa poa. Anasema kwamba kipenzi changu Hamisa ana hela mwaya, tena ukionana naye live unaweza chukia picha, yani ana balaa. Anasema nampenda bure. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi bosi wangu amezaa mara tatu, maziwa yake yapo kama hajazaa. Anasema kwamba kuja kuchunguza kumbe hanyonyeshi, eti anaogopa maziwa kulala. Akaja akasema wengine ni maumbile yao tu, wananyonyesha na hayalali na au hayashuki hata kidogo. Yakaja akasema mimi mwenyewe nimenyonyesha na ziwa ni saa 6, yani kila mtu na maziwa yake. Yakaja akasema kumbe kokwa haupati kansa eh? Kwamba kumbe ukitoa kokwa haupati kansa eh? Yakaja akasema yeye mwenzako kazaa na DIAMOND Platnumz, wewe umezaa na nani? Inategemea umezaa na nani, ndio maana maziwa yako amelala. Kwa sababu kwamba leo anasema kwamba mambo ya pesa, anasema kwamba sajali kama sajali hiyo. Kwa sababu kwamba kweli my dear, mimi mwenyewe nimenyonyesha lakini ni kama sijanyonyesha tu, yamesimama hadi naulizwaga navaa sidiria ya nini, wengine ni maumbile yao tu. Yakaja akasema kwamba mpaka kansa kivipi? Ujumbe wako sijauelewa. Kuna ujumbe hapa ambao ameweza kuandika huyu, anasema kwamba sajali wanatoa kokwa, wanaweka puto muda wote, linakuwa pambe mpaka kansa, ukibadilisha badilisha ndio unakuwa poa.
Anasema pesa kipenzi, Hamisa Mobetto ana hela mwaya. Tena ukionana naye live unaweza chukia picha maana ni mzuri balaa. Huyu akaja akasema ukiwa na hela unayasimamisha tu. Niliona mdada anafanyiwa upasuaji wa ziwa linasimama Uturuki, ndo habari ya mjini. Huyu akaja akasema mimi mwenyewe nimenyonyesha na maziwa hayajalala, ni maumbile tu mtu wangu. Huyu akaja akasema kwamba tutafuteni pesa, anasema kwamba tutafuteni hela, maziwa kulala ni kupenda kwako tu. Huyu akaja akasema pia kwamba sio wote my dear, mimi nimenyonyesha watoto wawili na maziwa bado amesimama miaka yote hivyo. Anasema kwamba so ni maumbile ya mtu tu husika. Huyu akaja akasema kwamba kabisa, anasema kwamba kwetu kuna mama ni ana maisha, kwamba ni ana maisha miro miwili elfu tano, ana watoto wanne walio hai na limesimama, halafu ni madogo ya kiasi. No, anasema kwamba so ni maumbile tu ya mtu. Huyu akaja akasema kwamba wanaompenda Hamisa Mobetto tulaikini hapa jamani. Mashalove akaja akasema huyu demu wake nani jamani? Huyu demu wake nani? Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba anakufanyaje mai wangu? Mashalove akaja akasema ananipandisha midadi. Huyu akaja akasema kwani Mondi anafeli wapi hadi anaachia zigo kama hilo? Huyu akaja akasema kwamba kuna watu wanakujua pazuri jamani. Huyu akaja akasema kwamba umetoka kutuonesha matiti, sasa hivi unatuonesha wawawa jamani, Hamisa Mobetto utatua. Huyu akaja akasema kwamba kwa wanaomjua Hamisa Mobetto live, hii ndo sura yake na mafilta. Anasema kwamba au ni mafilta. Anasema kama ndo sura yake na ndo ngozi yake basi ni kisu cha buchani, kwamba kinaisha na makali yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.